Mambo yanazidi kumnyokea huyu hapa Dulla Makabila baada ya kuachia ngoma yake hii kwa ajili, yeye anasema kwa ajili ya wapendanao hawa ex wife wake pamoja na huyu hapa semaji la Yanga anafahamika kwa jina la Bugatti Haji Manara. Aliachia track yake ambayo inaitwa Furaha siku ya jana, na mpaka sasa hivi tunavyokwenda hewani, mpenzi mtazamaji, tayari imeshatizamwa na watu 221,544 na tayari ipo namba 1 on trending. Kwa hiyo ni mapokezi mazuri yanaonekana, watu wameipokea vizuri ngoma hii hapa, na kadi masaa yanazidi kwenda ngoma hii hapa inazidi kupata watazamaji wengi kabisa, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo Dulla Makabila upande wake imekaa vizuri kidogo, kwa sababu kuna comment moja katika posti iliyopita, Q-Chief mwanamuziki wa Bongo Flava, yeye alimwambia umefanya vizuri sana dogo, kwa sababu unajipoza huku unaingiza chochote kile. Ni kweli ana machungu, ex wife wake tayari ndo huyo kasha valishwa pete uchumba na Haji Manara kwa mbwembwe nyingi sana, kwa sherehe kubwa sana, mpenzi mtazamaji. Sasa yeye amejipoza vipi? Kajipoza kwa staili hapo ya kuachia nyimbo hiyo ambayo inaitwa Furahi, na mpaka sasa hivi ina watazamaji karibia 200,000, sio karibia, ni 221,544 muda huu hapa sisi tunakwenda hewani. Kwa hiyo Dulla Makabila anaingiza pesa kwa staili hii hapo, mpenzi mtazamaji. Na Dulla Makabila ni mtu wa matani matani sana. Sasa ameshangaza watu kidogo, amewaposti kina Wema Sepetu pamoja na mchumba wake. Naweza nikasema hivyo mchumba wake, ingawa bado hawajavalishana pete, lakini ndio wako pamoja. Tunajua sisi WHOZU pamoja na Wema ni watu ambao wanaishi pamoja. Sasa amewapost kama unavyoona hivyo mpenzi mtazamaji, na akawa ameandika kwamba asanteni sana familia yangu kwa kushirikiana na mimi kutunga wimbo wangu mpya. Na nakumbuka mliniambia kuwa amtaenda popote, na amkwenda kweli, tena sio Superdome tu, hata maneno ya Masaki, anakuambia hata maeneo ya Masaki hamkusogea kabisa. Kweli nyinyi familia yangu nawapenda sana, na wahidi harusi yenu nitaimba albamu nzima. Akameweka na emoji za kushukuru pale. Muona bwana, haya ni maneno ya Dulla Makabila kwenda kwa kina Wema Sepetu pamoja na WHOZU. Katika comment chini walikuja baadhi ya watu maarufu maarufu akiwemo mkali wenu Original, amesema kwamba mi pia sijaenda kaka, japo nilialikwa, na akawa ameweka emoji fulani hivi kama ya kubieda wanaita Kiswahili fulani hivi. Vunja Bei huyu hapa tajiri, akawa ameweka emoji tu za kucheka. Aunty Ezekiel pia na yeye akawa amecheka. Bale MC akasema artist wetu hao, umeona bwana. Chengu TZ akasema pole Dulla Mzungu, yeye anamuita Dulla Mzungu wa kushaini, pia amecheka. Takribani watu wengi wamecheka sana kutokana na maneno haya hapa ya Dulla Makabila kwenda kwa kina Wema Sepetu pamoja na bwana wake WHOZU kuhusiana na issue hii hapa ya kutokwenda, ingawa nasikia walialikwa ila waliahidi, kwa mujibu wa Dulla anavyosema hapa, walimwahidi hawatakwenda kabisa. Mambo yanazidi kuwa mambo kuhusiana na sakata hili hapa la Dulla Makabila pamoja na ex-wife wake huyo Zalisa baada ya kuchumbiwa tena na Haji Manara, semaji la taifa. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mpimbwe Home bwana, unaweza ukatupia chochote hapa kuhusiana na mambo haya jinsi yanavyokwenda na kadi siku zinavyozidi kwenda. Mpenzi mtazamaji, kama ninavyokuambia mambo ni makubwa yanazidi, tutasikia mengi sana kuhusiana na issue hizi hapa kati ya Haji Manara pamoja na mchumba wake huyu hapa. Wewe tegea tusikio na Mpimbwe Home hapa, chochote kile mimi nakusushia hapa hapa. Hii hapa ni Mpimbwe Home, na usiache kuacha comment yako hapa yoyote ile.